Kwanza habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Natumaini utokako ni kwema.
Kwema kabisa.
Basi jisikie mfalme.
Asante.
Mtu anapenda kufahamu kwa majina yako.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Theodorith Mlowe.
Okay. Jina sasa nimeona hapa kwenye hii chupa product yenyewe inaitwa Theodorit Natural Wine. Kwa nini uliamua kutumia jina lako?
Hili ni jina la kwangu na mimi ndio mzalishaji. Niliona ni vema nikatumie jina la kwangu ili watu wajue anaizalisha ni nani. Kwa sababu kila mmoja lazima ajitambulishe ni kile kitu anachokifanya kwa jina.
Yeah. Okay. Sawa, asili ya kwako wewe ni wapi? Yes, tunafahamu ni Njombe, lakini ni wapi? Lupembe, Njombe mjini, Igominyi au ni wapi?
Asili ya kwangu ni Lugenge.
Okay.
Lugenge.
Komanyika. Sawa. Ilikuwaje? Ya Ulanzi tumeanza kusikia miaka na miaka tunazaliwa, wengine tunakutana nao na tulikuwa naona majirani wazee kina babu na bibi kila siku asubuhi na jioni wanaenda kuangalia kama vitindi vimekaa salama eh? Ilikuwaje wazo likakujia kwamba sasa utoke kwenye ile hali ya kawaida kupeleka kwenye hali ya kisasa zaidi?
Ni katika mahangaiko. Ni katika mahangaiko. Unajua mimi ni mzaliwa kutoka huko kijijini na ni mtoto wa mkulima.
Okay.
Katika kuhangaika lazima unashika hapa na pale ili walau kujinasua, ili walau upate unafuu wa maisha. Mimi ni mtengenezaji wa waini. Natengeneza matunda aina mbalimbali. Lengo kuu ni kuongeza mnyororo wa thamani.
Okay.
Na la pili, kuwasaidia wazee kule vijijini, kwa sababu wale wazee kule vijijini wanalima matunda na matunda yanadumu kwa muda mfupi, halafu wanapata hasara kwa sababu ule muda mfupi ule wateja wanakuwa hakuna na hakuna kwa kuuzia.
Yeah.
Sasa mimi kazi yangu ni kwenda kununua yale matunda, kuwalipa hela nao wapate unafuu wa maisha, na mimi nije niongeze mnyororo wa thamani, nibadilishe iwe waini ili walau iweze kukaa kwa muda mrefu.
Okay.
Hivyo hivyo nilianza na matunda, lakini baadaye nikaona kuna zao la ulanzi na wazee nao wanataabika, na ulanzi ni zao la muda mfupi. Mimi lazima nijivunie kwa kweli, nimesoma kutokana na ulanzi.
Yeah, kweli. Okay.
Baba na mama walikuwa wanagema ulanzi, wanauza, ndio wananipa ada, naenda kusoma.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni waenzi kwa kutengeneza waini ya ulanzi.
Ujuzi uliupata wapi? Yaani uliupata wapi ujuzi wa kuona kubadilisha hizo bidhaa? Umesema kwa sababu kuna matunda ulianza nayo, baadaye ukaona bidhaa hii ipo, ukaamua uitengeneze. Ujuzi uliupata wapi?
Ujuzi nimepata sehemu mbalimbali.
Yeah.
Unajua mimi nimekaa mission.
Okay.
Hilo la kwanza.
Ah.
Nimekutana kule na wataalamu mbalimbali. La pili nimekwenda SIDO, nimesoma. La tatu nilibahatika, nilienda Ujerumani nikajifunza namna ya kutengeneza waini aina mbalimbali za majani, za matunda na kadha kadha.
Ndio. Uh-huh.
Kwa hiyo principle niliyoitumia hii ya kutengeneza waini hizi sio principle ya sisi Wabena, ni principle ya kitaalamu, tuseme ni ya kitaalamu kama wanavyotengeneza waini ya zabibu, na principle hii inatumika vile vile.
Ya wageni. Okay. Sawa, sasa katika hii safari yako tueleze kwamba una kiwanda kama kipo kiko nyumbani au unatengenezea nyumbani au unatengenezea wapi?
Nina kiwanda Kiko nyumbani kwangu.
Okay. Aha. Lugenge yani manake au Nazareti au uko mjini.
Nazareti. Niko hapa hapa mjini Nazareti. Huko nilitoka Lugenge, huko nilitoka muda mrefu. Nilitoka miaka mingi iliyopita ya.
Aha, okay. Sawa. Sawa. Ulanzi sasa unaupata wapi na watu wanapataje?
Ulanzi naagiza huko vijijini.
Yaani
Kwa sababu hapa mjini kwa kweli ugemaji wa Ulanzi hamna.
Mhm.
Na ukizingatia Lugenge kwetu ndio kiwanda kikubwa cha Ulanzi ambacho ndio kinazalisha Ulanzi na kinasafirisha huko na huko mpaka Iringa, Dodoma huko na kadha kadha.
Mhm.
Kule tuseme kwa kweli Lugenge kuna kiwanda cha Ulanzi.
Mm. Ah, kwa hiyo wanaona
Na si huko tu, hata huko Ungilo, huko Matola, huko wapi. Yaani sehemu nyingi kwa ukanda wa huu hapa Njombe, karibu na vijiji vya hapa Njombe mjini vina Ulanzi.
Okay. Hii bidhaa ni ya mwaka mzima, yaani ulanzi wao unakuwepo mwaka mzima au una kipindi na kipindi?
Kwa kweli bidhaa hii nina kipindi lake, yani bidhaa ya wine ni ya mwaka mzima.
Mm. Okay.
Ila tu uzalishaji ule ni wa kipindi. Kwa mfano nani raw material napata kwa kipindi kifupi.
Mm.
Sasa inategemeana, je, nimepata kwa wingi au vipi?
Mm.
Hasa kwa mfano Ulanzi. Lakini matunda mengine huwa ninajipanga, najua kwamba haya matunda ni ya msimu, ni tengeneze kwa muda nani kwa kiasi kikubwa.
Mhm.
Ila tu Ulanzi sasa, kwa sababu focusing yangu haikuwa kutengeneza
Mm. Ehe, yeah.
focusing yangu haikuwa kutengeneza wine ya Ulanzi.
Ehe.
Ulanzi kwa kweli interest yangu ilikuwa ni kwenda kupeleka kwenye maonyesho ili watambue kwamba hata Lugenge, hata watu wa kutoka Lugenge wanaweza kasindika Ulanzi.
Ehe. Sawa, kuna ulanzi mtogwa pamoja na mkangafu. Vestina John anauliza wewe unatumia upi?
Ulanzi natumia wote.
Aha.
Hasa ili walao uwe mzuri inatakiwa kutumia mlaini ule mtogwa.
Mm. Ah, okay.
Lakini sasa katika process nini, katika ile process ya kufanya fermentation ndio unaweza ukaona pengine ni sweet au semi sweet au dry.
Mm. Oh.
Sasa hiyo hapo ni dry kwa sababu ni delay kufanya fermentation.
Mhm. Okay, watu wanaotakiwa kutumia sasa waini ni watu wa aina gani?
Watu wanaotakiwa kutumia waini ni watu wa aina yote, isipokuwa sasa watoto, kwa sababu watoto hawatakiwi, nani hairuhusiwi kwa sababu ina kilevi ndani yake.
Mm. Kwa hiyo tunasema kwamba ni walio chini ya umri wa miaka 18 hawaruhusiwi kutumia, si ndio?
Inapendekeza hivi, inapendezwa hivi.
Okay. Sawa, nilikuwa najaribu kusoma pia kwenye maelezo ya hii chupa.
Ndio.
Imeandikwa kwamba enjoy something extra, na hii inasema age under 18 are not allowed, lakini let's celebrate our pride, the product of Njombe, Tanzania. Ah, he. Haya, sawa, hayo ni maelezo ambayo yanapatikana hapo kwenye hii chupa, lakini Teo Natural Wine, Ulanzi Dry Wine. Mapokezi ya bidhaa hii yamekuwaje? Na umeanza kuitengeneza mwaka gani?
Nimeanza kutengeneza mwaka jana. Nilianza kutengeneza nani miaka mingi, lakini nilikuwa ninashindwa namna kuferment kwa sababu ina changamoto.
Okay.
Ulanzi una changamoto. Hizi waini nyingine no problem, lakini Ulanzi una changamoto
Ah. Maana unahitaji extra care maana yake.
ya namna ya kufanikisha mpaka usimame usiendelee kuferment, kwa sababu wenyewe ni automatically unajiferment wenyewe.
Mhm.
Ni tofauti na matunda mengine mpaka uferment, lakini huo unajiferment wenyewe.
Mm. Yeah. Uh-huh. Sasa mwingine anaweza kawa anasikia kuferment ajui ni kufanya nini.
Yani tuseme nani unajichachua wenyewe, samani unajichachua wenyewe, unajichachua wenyewe.
Ah. Okay. No problem. Uh-huh. Yeah.
Kwa mfano wine ili iwe nzuri lazima uichachue, lakini Ulanzi unajichachua wenyewe.
Mm. Ah.
Na baadhi ya matunda baadhi yanajichachua yenyewe.
Hivi mkoa wa Njombe kwa ujumla unafahamu kwamba wewe una kiwanda na unatengeneza bidhaa hii, na kwa namna gani umekuwa ukikushika mkono, yani serikali?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, wanafahamu. Wanafahamu kwamba ninatengeneza waini, ya kwamba mimi ni mjasiriamali mdogo natengeneza waini, na bahati nzuri mpaka ieleweke hii waini ya Ulanzi, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Njombe mji, ndugu Erasto Mpete ndio aliyenisukuma nianze kutengeneza waini ya Ulanzi, kwamba hii ni icon ya mkoa wetu.
Erasto Mpete. Okay. Aha. Aha. Okay.
Kwa hiyo amenisukuma several times. Japo huku nyuma nilikuwa nashindwa, lakini baada ya kutoa maamuzi sasa ngoja niingie nione kuna nini, kwa nini nashindwa, nikafanikiwa. Sasa bahati nzuri tulikuwa naye kwenye maonyesho huko Mbeya mwaka jana na mwaka huu.
Yeah. Mbeya.
Mwaka huu walipofika mheshimiwa mkuu wa mkoa Mzee Mtaka, wakaongozana, tukapiga picha ya pamoja. Ndio maana ikatoka waandishi wa habari waliponipiga wakaamua kunitoa nje, maana nilikuwa ndani chumbani wakaamua kunitoa nje.
Ulikuwa ndani bwana. Ya, kweli. Ehe.
Sasa ndio maana watu wengi yani imesikika kwa kweli, na washukuru.
Okay. Aha.
Msiwe mnyimi wa fadhila, na washukuru maana imetoka nje. Taarifa nyingine ziko Dar es Salaam, nimepigwa tu kwa Zanzibar, nyingine mpaka Marekani.
Wacha. Safi.
Kuna watu fulani wanatoka hapa Njombe wanafanya kazi Marekani, wameona kwenye mtandao wakaanza kutuma ujumbe.
Jumbe.
Kwa kweli vipi bwana, tunapata pakeji Marekani.
Vipi bwana?
Maana
Mzigo utumwe mpaka Marekani. Okay.
maana mzigo huu shida walikuwa wanashindwa namna ya kutengeneza ili ugeuke uwe wine.
Yeah.
Yani
Sawa, asante sana. Tuko na Theodoriti Mlowe leo hapa ametuletea bidhaa hii ya Theo Natural Wine ambayo inatokana na bidhaa ya Ulanzi. Ehe, kama umezoea tu kuona kwamba umeona kwenye lita kwenye chupa ya maji, sasa hivi uko kwenye chupa ambayo imefungashwa vizuri kabisa, ina muonekano wa kiwaini waini nini. Wale wanangu wa chupa ndefu, basi mambo ni haya, lakini picha yenyewe hapa inaonekana ziko glasi za wine kabisa. Mambo ya kunywa kwenye lita inakuwa yanaishia hapo. Shilingi ngapi? Hili ndo swali la wengi mpaka sasa hivi wanataka kusikia tu bei gani hii wine.
kwa sasa kwa sababu nimeanza kuzalisha, nimeanza na shilingi 7,000.
Ndio.
Hiyo ni bei ya kiwandani.
Okay, 7,000. Okay, haya jamani, bei ya kiwandani ni shilingi 7,000 tu. Hii chupa ina wanaita gram au mils?
Mils 750.
Mils 750.
Ndio.
Okay, sawa. Kiwango alkoholi yake
Alcohol yake ni 8.
ni 8. Sio mtaalamu sana hivyo, kwa hiyo ni
Kwa hiyo bado naendelea kukalia nione je itafika alcohol ngapi, lakini normally
okay, 8.
natural ni natural matunda.
Kwa hiyo ni
Hata hizi wine za matunda ni wine natural.
Okay.
Wine natural haizidi 13.
Aha.
Wine zote natural sana sana, otherwise nani hii sio pombe kali.
Ndo nilichokuwa nataka kujua ni pombe kali sio pombe kali.
Ni natural. Hii sio pombe kali.
Okay, sawa.
Wine sio pombe kali. Na hata ukienda ukiona wameweka
Haya. Umekunywa wini umeelewa?
kulewa kuko pale pale. Kulewa kuko pale pale. Lakini sisi mimi natumia lugha ya kuchangamka. Kwa sababu kulewa ni yule ambaye anaacha kwenda nyumbani, analala kwenye mtaro.
Okay.
Lakini hii inachangamsha. Wine yoyote ile inachangamsha.
Okay, sawa, vizuri. Msikilizaji, kama una swali tumia 0747130140. Yalikuwaje mapokezi kule Nane Nane? Pengine inawezekana ndio ilikuwa mara ya kwanza kufika. Umesema mara ya pili, maana na mwaka jana ulikuwepo. Ilikuwaje? Yaani watu wanapokea namna gani, wanazinunua?
Hawana, wananunua.
Okay.
Wananunua.
Aka hicho ndio ambacho tunakitaka. Mwisho wa siku tutatengeneza ni asili ya kwetu, lakini mwisho wa siku nataka watu wanunue.
Wananunua. Wananunua. Wananunua kwa kweli. Nisiseme uongo, wananunua.
Okay. Mtu akitaka kukupata sasa anakupata wapi? Mueleze.
Mimi niko Nazareti UFS Center, na karibu na kiwanda cha maziwa pale.
Ndio. Okay.
Ndio niko pale, naishi pale na kiwanda kiko pale.
Umeajiri watu?
Kwa ajili nimeajiri, lakini ni temporary.
Okay.
Kwa sababu bado
Unajichanga changa, unajichanganya na nini?
najichanganya changanya. Nataka pale nitakapokuwa tayari lazima niajiri watu, kwa sababu mimi nabaki kwenye uzalishaji, lakini mambo mengine nawaachia wadau.
Ehe. Mm. Mm.
Kwa sababu ukianzisha kitu anzisha kwa ajili ya faida na nani, faida ya watu wengine.
Mm.
Unajua katika filosofi ya maisha inasema 75% ya maisha yako yote ni faida kwa ajili ya watu wengine.
Mhm. Mm.
Wewe ni 25 tu. Kwa hiyo tengeneza, ajiri watu nao wapate riziki.
Okay. Mm.
Yeah.
Asema simu zitaita. Simu zitaita. Kwa hiyo jipange wanasema. Sasa hivi sasa ndo unaingia sokoni rasmi. Mawasiliano sasa.
Mawasiliano bahati mbaya ni business card nimeziacha nyumbani, lakini
Taja tu.
kwenye lebo zimo.
Taja tu kwa hewa, kwa kinywa chako mwenyewe.
Mawasiliano ukigeuza hii chupa hii kwenye address huko ipo.
Mm. Sawa, sasa kuna mtu anakusikiliza sasa hivi na anaitaka namba yako ya simu ili akupigie aombe huu mzigo umfikie.
Aha. Asante sana.
Yes.
Asante sana, asante sana. Mawasiliano ni 0753
0753 81 15 01.
5 81 15 01. Hiyo ni ya Voda. Ya Tigo ni 0717
0717 05
05 07 no 57
57 74.
74.
Aya, turudie zote.
Narudia.
Yeah.
Ya Voda ni 0753
0753 81 15 01.
81 15 01. Ya Tigo 0717
0717
05
05
57 74.
57 74. Neno lako kwa mwana Njombe anayekusikiliza asubuhi ya leo, mtu wa Nazareti, mtu wa Gafilo, mtu wa Lupembe, wa wapi, unamwambiaje?
Asante sana. Mimi nashukuru.
Mm.
Ninaomba kupata nafasi itumie.
Mhm. Mm.
Kupata nafasi itumie. Tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu. Serikali imetengeneza vyombo vya kutusaidia.
Mm.
Ukishaanzisha shughuli kama hizi, serikali haiwezi kukuacha yatima.
Ndio. Ehe.
Lazima ikushike mkono.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni washauri.
Mm.
Huko vijijini kuna mazao yanaoza na wako wakulima wazee wana mazao hayo walipanda miaka ya huko nyuma. Ingefaa tuwasaidie kuwaongezea mnyororo wa thamani ili walao waweze kupata riziki.
Okay. Safi.
Na uzuri wake watu wa SIDO wanasaidia kutoa elimu, waende SIDO wapate elimu iweze kuwasaidia nani waweze nani waunde vikundi, watafanikiwa tu.
Mm. Mm.